Maana anasema nilisikia mnaomba. Sasa hapa ninamuita arudi. Sogezea. Naona mwache hapo hapo nimwite. Usihangaike naye sasa kukusumbua. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo wa Nazareti, Neema James, popote alipo, ninakuita njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo. Nasema Neema njoo, nasema Neema njoo haraka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nina amri ya kuvamia Kamposhi na ikasambaratika, mapigo makali ya moto. Neema, rudi kwenye mwili wako. Pepo bandia chomoka, nafsi bandia chomoka, nafsi bandia chomoka. Neema James njoo, nakuita kwa jina la Yesu Kristo, njoo, toka mapangoni, toka kwenye maporomoko, toka shimoni, toka ziwani, toka kwenye miti, wenye panda, wa kwenye magome, ninakuita njoo, wale kufikia makaburi, ninakuita njoo. Yona kuficha kwenye kaposhi zao kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, ninakuita njoo haraka. Naachilia radi za damu ya mwana-kondoo, radi za damu ya Yesu, mapigo makali ya moto. Neema na watu huru, achana naye mwanangu, nikufunga haraka na mwacha, sikupige kanyaga kwenye midomo. Tabika mapigo, watu wakokamata nikaji koto, mapigo makali ya moto, waliokamata Neema wanaokamata, waliokamata moyo wake na wakamata, walioshika nafsi yake na wakamata. Neema narudi, Neema narudi, nyota yake narudi, nafsi yake narudi, Neema narudi. Pepo msukule, piga moto, chini msukule, piga moto, pepo msukule, piga moto, chini msukule, piga moto. Neema narudi, Neema narudi, Neema narudi, Neema narudi, Neema narudi, Neema narudi. Ninamwita njoo, ninamwita njoo haraka, ninamwita njoo. Malaika moto, shambulia! Malaika upanga, shambulia! Malaika moto, teketeza! Malaika upanga, teketeza! Piga upanga, piga upanga, piga upanga, piga upanga wote. Wote waliokamata maisha Neema, wanawakamata, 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 kamata moto, kamata moto. Rafiki yangu, bila huyu mtoto wetu kukimbia kwa Mungu, angekomea kuwa shangingi. Nafsi ishaenda. Ina maana utajaribu kumrekebisha, hakubali, hata upigeje. Sio yeye. Neema narudi haraka. Neema narudi. Neema nakuita njoo haraka. Neema nakuita njoo kwa jina la Yesu njoo. Mapepo toka haraka, toka cha nafsi yake, cha maisha yake, cha nafsi yake. Wakamato, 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 wakamato kwa damu ya Yesu. Piga moto kwa damu ya Yesu. Piga moto kwa damu ya Yesu. Piga moto kwa damu ya Yesu. Pigwa shida moto. Awe huru. Awe huru. Njoo binti yangu wewe. Wewe. Awe huru. Awe huru. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Njoo hapa binti wewe. Tabika roho chafu. Tabika roho chafu. Tabika chini haraka. Neema anakuwa huru. Neema anakuwa huru. Awe mapangoni, anatolewa mapangoni. Awe shimoni, anatolewa shimoni. Awe kwenye makaburi, anatolewa kwenye makaburi. Popote mlipomficha, Neema narudi. Neema narudi. Neema narudi. Neema narudi. Pigwa shida moto. Mapigo makali moto. Mateso, mateso, mateso. Hiyo nimeisha sarenda. Mateso, mapigo, mapigo, mapigo. Wewe muulize ulikuwa wapi, atakwambia. Ulikuwa unafanya nini? Akazungumza. Toka na chafu. Toka. Ndio maana mtu akasema binti yangu mbona hanisikii? Anafanya hana haya. Sio yeye mtoto. Nafsi imeenda na wahuni. Na wamemuona ni binti mrembo, kwa kuwa mharibia maisha mapema. Wewe toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Mapigo, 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 mapigo. Yaani hiyo ndio sababu mabinti warembo takriban wote wanajiuza kwenye mitandao. Maisha yao yamefanya nini? Yameharibiwa na wahuni. Teseka, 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 teseka. Mapigo makali moto, mapigo moto, mapigo. Ah, huyu ndio titi linatoa usaha. Tabika, teseka, tabika, teseka, tabika, teseka. Piga.
Yesu Kristo, Mungu milele. Hakuna mwingine kama Yesu Kristo. Inajulikana mbinguni, inajulikana duniani, inajulikana kuzimu, inajulikana Kamposhi. Hakuna mahali usipojua. Na kwa jina la Yesu Kristo, usaha kwenye titi, kauka chama chake. Hiyo ni kansa ya nini? Ya titi. Safari, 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 kwa heri, bye bye. Kamata moto, kamata moto. Huyo binti na yeye kuwa na mji wa nje, kaolewa, hariziki na mwanaume aliye naye, kupata wanaume wengine wa nje. Ndio haya mapigo, mateso, moto, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo. Safari, bye bye, bye bye, bye bye. Kwa jina la Yesu Kristo, Neema, Yesu anakusamehe dhambi, anakufungua, anakomboa uhai wako, anakuweka huru. Hakuna uchawi wala uganga, hakuna jini wala Freemason, hakuna ukatiki wala shetani mwenyewe mwenye uwezo kusimama mbele ya Yesu Kristo wa Nazareti. Akisema unapona, hakuna kusema hapana. Akisema unarudishiwa nafsi yako, hakuna kupinga. Akisema unawekwa huru, hakuna kukataa. Katika jina la Yesu, Neema, funguka uwe huru. Maana imeshituka binti yangu. Yaani kama umezaa mtoto mrembo na maisha yako ya ovyo, jiandae hata kuwa na mji. Simama binti yangu, naona inakumbuka. Umeona? Anashangaa kwa nini yuko hapa. Wewe muulize, subiri kwanza siondoke. Umeona ilivyokumbuka? Alikuwa hajui kwa kanisani. Mateso, mapigo makila moto. Mapigo makila moto. Yaani ni tofauti wanavyoamka wengine. Teseka, tabika, teseka, tabika. Mapigo makali, mateso, mapigo makali, mateso, mapigo makali, mateso, mapigo makali, mateso. Anaponywa na Yesu Kristo. Yesu anamponya. Kansa ya titi inatoka sasa hivi. Kansa ya titi kwa heri. Kansa ya titi kwa heri. Kansa ni jina, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kansa inapotea, kansa inayeyuka. Hakuna majadiliano. No confrontation about it. You must surrender. You must obey. Bye bye. Bye bye. Hakuna cha kansa ya titi wala cha kansa ya nini. Pepo tabia chafu. Toka haraka. Safari. Pepo tabia. Pepo kahaba. Pepo tabia. Pepo kahaba. Chomoka. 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 Pepo kahaba. Toka haraka. Chomoka. Kamata moto. Piga moto. Pepo kahaba. Piga moto. Pepo kahaba. Piga moto. Pepo kahaba. Piga moto. Pepo kahaba. Piga moto. Kwa hiyo. Bye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, binti, Yesu anakusamehe dhambi, amekufungua. Umwabudu yeye. Simama. Simama binti yangu Neema. Simama wewe. Simama juu. Sogea kwangu. Leta mkono. Tamka damu ya Yesu Kristo. Tamka. Tamka.
Damu ya Yesu Kristo.
Tamka mara ya pili.
Damu ya Yesu Kristo.
Tamka mara ya tatu.
Damu ya Yesu Kristo.
Mara ya nne.
Damu ya Yesu Kristo.
Ile mara ya tano sema na kunywa damu ya Yesu Kristo. Tamka.
Na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu kinapasuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Chochote kilichopandwa kwenye mwili wangu kinapasuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Mara ya sita tamka, na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Kiu yoyote ya kishetani inavunjwa.
Kiu yoyote ya kishetani Inavunjwa.
Tamka mara ya mwisho, na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Kifungo chochote
Kifungo chochote na laana yoyote inavunjwa kwa damu ya Yesu
na laana yoyote inavunjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Bado kuna mawenge. Safari ya uchafu. Safari. Safari. Ndio pambana nao. Askofu kwa jina. Mapigo makali moto. Mapigo makali moto. Jini msukule. Jini tabia. Jini msukule. Piga moto. Mateso. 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 Awe huru. Neema awe huru. Neema awe huru. Neema awe huru. Neema anakuwa huru. Neema anakuwa huru. Safari. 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 Mu wangapi majini? Mu wangapi? Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wangapi? Zungumza, mlikuwa wangapi? Mlikuwa watatu. Jini mkubwa ni nani? Jini mkubwa ni nani? Jini mkubwa nani humo? Jini mkubwa kuliko wote alikuwa nani? Anaitwa nani jina lake? Sharifu. Mlikuwa mtumikishaji wa mtoto. Mlikuwa mtumikishaji?
Alikuwa anakunywa pombe.
Mnamnyesha pombe. Kingine?
Alikuwa amsikilizi mtu.
Hamsikilizi mtu. Unasikia babangu? Labda ameniambia yeye, nimeyazungumza au wewe umeniambia. Kingine? Na nafsi yake ilikuwa imeipeleka wapi? Kwenye maporomoko. Mna miaka mingapi nafsi imepeleka kwenye maporomoko? Chini Sharifu zungumza. Na miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka 3. Sasa kwenye maporomoko mnaifanyia kazi gani? Hayo maporomoko yako wapi? Yako mkoa gani? Wewe jini zungumza. Maporomoko hayo yako kwenye mkoa gani? Yako wapi? Yako wapi nakuuliza? Kwa jina la Yesu Kristo zungumza. Hayo maporomoko yako wapi?
Tuambie.
Hawawaambii.
Tunaondoka sisi.
Mnaondoka nini?
Tumeumia.
Mmeumia. Nani amewaumiza sasa? Aliyewaumiza nani?
Mpinzani wetu.
Mpinzani wenu. Nani huyo mpinzani wenu? Hebu mtaje tumjue na sisi huyo mpinzani wenu huyo. Yesu. Amewaumiza hapa. Hayo maporomoko huyo Yesu anataka wewe uniambie. Kwa jina lake Yesu Kristo, yako wapi hayo maporomoko? Ndio kama umemficha. Usipozungumza anakuumiza tena. Yako wapi maporomoko? Yako mkoa gani? Kamata moto, mateso, mapigo makali moto. Mapigo kwa majini wote, mapigo kwa jini msukule, mapigo kwa pepo wote. Kila nguvu inaishi inategemea kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kambi inakatwa na nafsi ya binti inarudi, haraka inarudi, haraka inarudi, haraka inarudi. Maporomoko hayana uwezo wa kumshikilia tena katika jina la Yesu Kristo. Funguka binti. Yesu anakuweka huru mtoto, hautaishi kwenye maporomoko tena. Yesu ni uzima tena ni ufufuo. Yesu anafufua nafsi yako. Pokea tabia njema ya kuwasikiza wazazi na ndugu zako katika Kristo Yesu. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo na kutangazia neema, Yesu anakufungua. Simama. Simama.
Njoo. Tumuulize anafanya nini kwenye maporomoko. Sogea binti yangu. Simama. Simama binti. Njoo. Yaani huyu fimbo utapiga mpaka utachoka. Tulia hapo. Mtazame, fungua macho. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi,
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi,
natubu dhambi zangu zote kwa kuimaanisha kuacha kabisa,
natubu dhambi zangu kwa kuimarisha kuacha kabisa, namkataa shetani
namkataa shetani na mambo yake yote, namkubali Yesu Kristo
na mambo yake yote, namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu Yesu ndani yangu,
Karibu Yesu ndani yangu,
fanya makao,
fanya makao,
uniongoze,
uniongoze,
uniendeshe
uniendeshe
katika jina lako Yesu Kristo.
katika jina lako Yesu Kristo.
Amen. Tazame.
Amen.
Yaani kwenye macho ulikuwa na nguvu ya kuvuta wanaume. Unajua hiyo? Kuna power kwenye macho naiona ya ukahaba. Simama binti yangu. Niambie ulikuwa wapi? Simama binti. Ulikuwa wapi?
Ni maporomoko.
Sogea ukituzungumze mwanangu, usiogope na kupenda mwanangu. Ndio maana Yesu amekuleta hapa. Alafu umependeza, cheki. Mtazame mimi, acha kutazama hao. Niona mwanangu alivyovaa leo. Yaani ni mrembo hasa. Sasa sura za namna hizi mawakala wa giza hawa hawazitaki. Kwa sababu amejua huyu ataolewa mapema. Kwa hiyo ulikuwa kwenye maporomoko. Kule kwenye maporomoko unafanya nini?
Nilikuwa nakunywa pombe,
Ulikuwa unakunywa pombe kwenye maporomoko. Hizo pombe kama nakupa nani? Kuna watu wengine umewaacha kule.
siwajui.
Ila wako wengine. Sasa hapo umefikaje? Umefikaje hapo?
Hapa nimekuja
Eh?
tu kule nilikuwa naumia.
Ulikuwa unaumia. Kwa wala hujui kwamba kuna kitu gani kimekutoa kule ukafika hapo. Eh? Umejikuta uko hapa. Unaweza kukumbuka ni una muda gani kwenye maporomoko na kunywa pombe?
Miaka 3.
Miaka 3. Niambie, mara ya kwanza uliendaendaje? Unaweza kukumbuka kuna kitu gani kilikuchukua kikupeleka kwenye maporomoko?
Alikuwa ni mkaka.
Alikuwa ni kaka. Ilikuwaje? Alikuwa ni hawala yako?
Yaani
Usiogope, zungumza binti yangu. Yesu ameshakukomboa. Alikuwa ni rafiki yako?
ndiyo.
Huyo ndiye alikupeleka kwenye maporomoko. Haukurudi tena. Kama kwenye pombe kule. Piga magoti, mgeukie mkono. Mimi nalijua wakati nawaombea hapa, nataka kuambia kwamba ni kama yule binti wa Mwanza, nani yule? Nani? Mary Wise yeye. Niliwaambia sio kila mwanaume anatakiwa akuoe. Napohubiri toka niona mchungaji labda mkorofi, hapana. Yesu asingenibadilisha moyo wangu. Wala mimi ningehangaika na huyu, kwani ningemzaa mimi huyu? Ninaacha. Lakini moyo unakuwa unahuzunika. Automatiki, hata kama ujizuie, moyo unahuzunika. Mpaka binti aweke huru. Unapata furaha. Sante Bwana Yesu. Naomba ulinzi kwa mtoto. Damu yako imfunike. Damu yako imtakase. Uwekwa moto.
Umzingira wakati wa mchana kama nguzo ya wingu. Nguzo ya moto itembee wakati wa usiku. Malaika upanga, malaika moto, waambatane na binti kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ana mengi ya kuzungumza mtoto, simama, ataongea siku nyingine. Ana mengi ya kuongea. Nenda kakae binti yangu leo. Pende mwanangu. Wewe devil, toka haraka, toka, toka. Viatu vyake mpeni basi. Teseka na uchafu. Teseka. Mapigo ya kila moto. Mapigo moto. Mateso. Mapigo, mateso, mapigo makali ya jina la Yesu Kristo. Pepo kansa hakuna kurudi. Kwa heri. Kansa ya titi na kansa ya titi, pepo la ukahaba aliziki na mwanaume ndio huyo. Yesu anakuponya binti, uwe huru. Yaani kama umezaa binti mrembo, mkimbiza kwa Yesu haraka, vinginevyo wanakuta wanaume, ninyi mnaona tu wanaume, ndani yake uchumi. Ndio maana nilikutana na mwanaume wanaitwa occultic, wana wawili kila mara, sio Freemason. Ni nini occultic? Ni kundi ambalo utakuta ni mwanamke anajipitisha, hasa hawa warembo. Leo unajiita msomi, ukilala nako tu hautakuwa na mji. Hata kama ulikuwa na mamilioni unarudi sufuri, kana kuchukua unapeleka safari. Asante Yesu Kristo kwa kumsamehe dhambi ya mtoto na kumfungua, ili na mtumishi wako pia apate kufurahi. In Jesus name. Amen. Kuna mengine wanataka kuombewa hapa. In Jesus Christ's name I pray. Amen. You are set free. Devil, toka. Toka uchafu. Toka mjumba giza. Toka raka. Toka kwa shetani. Piga watu kwa shetani. Shika watu kwa mzima. Kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Funguka binti. Nenda. In Jesus name. Usifanye mzaha na maisha yako mwanamke. Simama. Sogeza hapa. Yaani wewe usiposimama unapelekwa kamposhi. Usimame. Kichwa
Kinatembea.
sasa hivi. Sogea. Lete huku na yeye. Sogeza, simpeleke mbali. Toka, toka, toka majini. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Piga moto mchumba giza. Pigwa, piga moto, piga moto. Awe huru. Safari wakala wa giza.
Safari. Kwa heri. Bye bye. Pumbavu jini. Yaani huyu asiposimama kwa nguvu anaanza anaanguka kifafa. Pepo ya msao. Mtazame binti yangu. Ambaye nitazama huyo. Unatokea wapi? Shibalanga. Umeolewa Shibalanga?
Hapana.
Unafanya nini sasa? Unafanya kazi ya uchimbaji.
Nimezalisha tu mtoto.
Umezalisha mtoto.
Ndio.
Sasa Shibalanga unafanya nini?
Nipo kwa wazazi wangu.
Ah, ni Shibalanga.
Eh.
Ulikuwa hujaokoka ukazaa watoto au unasali wapi?
Kanisa la Pefa Shibalanga.
Kanisa la Pefa Shibalanga.
Ndio.
Na huko mnazaa watoto. Haya bwana. Piga watu wachache. Unaumwa nini?
Kifua kinanisumbua, huwa naanguka damu nyingi.
Sauti, usiogope binti yangu. Hamna shida. Zungumza tu.
Kifua huwa kinaniuma, huwa naanguka damu nyingi.
Ah,
kama mtu ametoa mimba.
Ngeji wanasema hivyo.
Ndio. Ndio.
Mlete huyo binti. Hilo ni jini binti yangu linakunywa damu. Lete mikono. Lete ndio ushike kiganja chako. Shika tumbo. Chini ya kitovu. Makono abiri na mpima. Funguka! Piga moto chafu. Piga moto mchumba giza. Pigwa shule moto wewe mtoto. Kwa amri ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you. Na kufunika damu ya Yesu Kristo. Pepo. Pepo, mwachie mwanangu. Pepo, mwachie binti yangu. Devil, safari. Come out, devil. Piga moto chafu. Pigwa shule moto wewe. Na kwa amri ya jina la Yesu Kristo peke yake. Binti yangu, Yesu amekufia msalabani, ndiye amekuponya. Simama umfuate yeye. Devil, toka, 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 toka haraka. Toka pepo tembea kwenye mwili. Safari wewe. Haka nilikahubiri kakaenda kimoja. Kalikutana na kasogeza hapo. Nilikutana na ndugu yangu mmoja. Nikaambiwa kabisa kalihubiriwa kucha kwa kati hizi ile. Naweza kwa kutwala komposhi kutagula. Yake nako. Kamanyana na ibumbu ibili kukweta salira. Yote yagede huyu yali atulwa na mfumu alihubiriwa muzira. Achana hivyo hivyo sihangaika naye. Come out, devil. Piga moto awe mtoto. Awe huru. Kamata moto. Kamata moto. Waka moto. Awe huru. Kamata moto. Shika moto. Funguka mwanamke. Toka haraka. Toka machafu. Toka machafu. Toka machafu. Toka haraka. Toka. Toka jimauti. Toka pepo tabia. Toka haraka. Toka haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamke Yesu anakuchomoa kwenye mashimo. Yesu anakufungua. Yesu anakutoa kwenye pepo la mauti. Gambo kinaharibiwa. Gambo kinaharibiwa. Gambo kinaharibiwa. Gambo kinaharibiwa. Gambo kinagongwa. Radi za damu ya mwana-kondoo. Mapigo makali ya radi za damu ya mwana-kondoo. Teseka. Tabika. Teseka. Tabika. Teseka. Chini mauti. Huyu naye kama mwanaume huyu mtoto. Hey, shida wote na mijundo. Kanaamini uganga futa. Kama mtu kuishi bila maji. Hawezi kuishi bila maji. Wakamtesa huyu mtoto. Mateso, mapigo, Mateso, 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 leta huyo. Mateso, teseka, chomoka haraka, chomoka, chomoka, toka, toka, toka machafu, toka, msaidia asijipige kwa karibu, ondoka, toka haraka, toka, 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 safari, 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 bye bye, chomoka, ondoka, safari machafu, mapigo makali moto, mateso, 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 mapigo, mateso. Binti yangu tayari, kama damu ilikuwa inatoka kaitazame, itakuwa haitoki tena, utarudi tena. Mashetani yana tabia ya kurudi. Wewe kutana na wachungaji wako, wacha wewe na kengele, utakoma, utakunyonga wachungaji na kuambia zimekula kande. Toka uchafu, toka, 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 toka haraka, toka, toka mjumba giza, mapigo makali karete huko ananisumbua sana. Toka, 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 safari, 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 wakati wa giza, safari na uchafu, piga watu mjumba giza, safari, safari, chama chake, achama chake, jini, jini. Huyu amepaka mafuta ya kichawi huyu, ina maana huyu ilitaka awe mchawi huyu. Uchawi sio kufundishwa na mtu, anaongea na majini waziwazi. Toka na uchafu, toka. Anakutana na dada yangu mmoja na mhubiri mambo ya kiganga, koja limo paka mweji pakakatobi wagete kushoka takufa. Tabika, tabika majini, tabika mapepo, teseka kwenye moto kwa pamoja, chomokeni haraka, toka haraka, toka wajumba giza, kamata moto, kamata moto, kamata moto, mateso. Kuna vitu vya kutoa, huyu amejificha. Mateso, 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 mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso. Kwa hiyo bye bye, nakata mawasiliano kati ya watu hawa na shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna pepo nyoka pia humu, naona hii miguu, hii ni pepo nyoka. Safari, safari, pepo nyoka, toka. Nani mwana mume wake yuko wapi mtoto? Au wazazi wake anasali huyu mwanangu wa kiume, wewe huyu mke wako, wazazi wake wanasali kwa sababu naona anapewa pepo nyoka ya kumlinda huyu, maana amepandiwa pepo nyoka akidanganywa kwamba ni ulinzi. Huyu hapa mateso, mateso, pepo nyoka, tabika, pepo nyoka, teseka, pepo nyoka, mapigo ya moto, pepo nyoka, paralysis, jini nyoka, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, teseka, jini nyoka, mwanabondwa, jini nyoka, mwanabondwa, jini nyoka, mwanabondwa, mapigo ya moto, jini nyoka, chomoka, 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 chomoka haraka, toka, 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 bye bye, kwaheri, kwaheri, jini nyoka, safari, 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 maana yotembea, safari, kuzinenda katika jina la Yesu Kristo. Funguka uwe huru mwanamke, funguka uwe huru mwanamke, funguka uwe huru, funguka uwe huru. Tabika kila agano linalokupa nguvu kwa damu ya Yesu, vunjika kila agano linalokupa nguvu kwa damu ya Yesu, vunjika. Unaona pepo la maagano lola je epipeo bakagamba basukuma shipeo kola ninaongeza nguvu. Haya, kila agano linalokupa nafasi kumkamata mtoto na vunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila agano, agano la uchawi, agano la ukahaba, agano la jini nyoka, agano la jini jita mzimu, agano la makaburini, agano la ziwani, inanena kwa lugha Makanisa mnu, sikilizeni. Ndio hapo. Kama nawafundisha, mnanena kwa lugha, mna pepo. Wako wananena kwa lugha, ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukiwa unanena kwa lugha, pata uchungu, pata chuki, pata hasira, pata uongo, pata magomvi, pata makundi, una pepo. Wadanganya wachungaji wako huko. Yote inanena kwa lugha. Kila agano la makaburini kwa damu ya Yesu Kristo vunjika. Kila agano linalokupa nguvu, agano la ziwani, kwa damu ya Yesu Kristo vunjika, mtoto anakuwa huru. Agano la wazazi wake kwa damu ya Yesu Kristo vunjika. Kila agano linalokupa nafasi kwa damu ya Kristo Yesu vunjika, awe huru. Kila agano linalokupa nafasi, agano la damu za ng'ombe, agano la damu za watu, agano la damu za mbuzi, damu za kondoo, mijusi, agano la damu za ndege, kwa damu ya Yesu Kristo vunjika, awe huru. Kila agano linalokupa nafasi kumshambulia mtoto kwa damu ya Yesu linavunjwa na anakuwa huru katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Funguka uwe huru. Freedom I speak. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mwanangu, Yesu akikusamehe dhambi, usitende dhambi tena. Usifanye mtu kuwa Yesu. Na hata sasa Yesu anakusamehe kwa mara nyingine. Umfuate. Amen. Simama. Simama. Mtazame, simama hapo hapo. Tazame mimi. Tazame mimi. Wewe binti, tazama. Usitende dhambi tena. Usiabudu mashetani tena. Yesu anakusamehe dhambi. Amekufia msalabani. Anakufungua. Uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Hautaugua tena. Yesu ni zaidi ya roho zote. Sasa anakufungua, anakuweka huru, anakufungua. Hakuna ubishi katika jina la Yesu Kristo. Funguka mtoto, kama ulisema, kwa jina la Yesu Kristo. Kana nguvu kwenye huu mkono, sio wamechanjiwa na mkono wa kushoto. Amen. Mkono kurudi. Kuna nguvu kwenye huu mkono. Maana amechanjiwa huyu mtoto. Wao wanachanja kwamba ulinzi, watu wa ziwani. Huo mkono huu. Tazama. Nenda. Nilikwambia hivi, ukitaka kuwa huru ni kubaki peke yako bila wanaume. Umeelewa?
Amen.
Shida nyingine iko hapa, wazazi. Yaani hiyo ndo ni bora kuvaa kiinjinia tu. Wahubiri mamushitamu sana. Nazo yoshika tuanze tu haleluya, funguka, unakula masadaka. Yanasumbua, faida ni yao. Lakini toka. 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 Toka mtupe giza. Mapigo moto. Ruka kichura. Toka, ruka kichura. Rushwa kichura. Rushwa kichura. Eh? Ninayo amri ya kukurusha kichura. Come out, devil. Come out from devil. Piga moto. Acha mtoto wewe. Yaani, basi fundisha watu kazi. Mzee wangu, acha mazungumzo ya kiganga. Sasa umetoka mbali alafu unazungumza mazungumzo ya kiganga. Yaani sasa? Sasa wewe umekuwa miaka zaidi ya 30 usatile. Miaka zaidi ya 30 usatile.
Makumi mingi tu baba.
Sasa ukikaa kumwenda kutula watu wewe ukupicha.
Watu bana.
Sasa oyakalo ikabeka zungumza yake nayo. Sawa.
Sawa.
Utopela.
Nabafunya baba.
Abafunya wakati wacha unaanza kuyomba niliko ilima yako mambo kanyafu niliko ilima ya kuisaji. Soka wewe. Pigwa shaka moto. Kulanga jilangile wikumira kulangi. Soka wewe. Piga moto roho. Paralyze mzima. Kwa jina la Yesu Kristo uwe huru. Kwa damu ya mwana kondoo uwe huru. Kwa jina la Yesu Kristo uwe huru. Funguka. Pigwa shaka moto. Mapigo makali moto Kristo. Mapigo makali moto Kristo. Amekuwa mzee, mwili mdogo mno. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuwa huru. Soge bibi kidogo. Kwa lako gurungu sati leo. Kikoto, soko tuta kikoto. Sasa ya miaka zaidi ya mwaka 300. Ni chakula kagumo. Yesu akukemee ewe shetani. Shaka watu mzima. Piga moto roho chafu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu binti anasumbuliwa na zindiko la ukoo. Kauka kwa damu ya mwana kondoo. Fanyika, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama binti. Kila zindiko la kiganga, la kichawi, kwa damu ya Yesu, zindiko fanyika, binti wa huru. Kila zindiko, zindiko lolote lile, zindiko la ziwani, zindiko la kishetani, kwa damu ya Yesu Kristo fanyika. Kila zindiko kwa damu ya kondoo inavunjwa, kwa damu ya Yesu inavunjwa, kwa damu ya Yesu inavunjwa, kwa damu ya Yesu inavunjwa. Kila zindiko, kila zindiko kwa damu ya Yesu fanyika. Mazindiko yote ya kiganga, ya kichawi, ya wakatiki, ya Freemason, mazindiko yote anayofanyiwa mtoto yanakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Mazindiko yote yanakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Mazindiko yote yanavunjwa, anakuwa huru.
Huru. Free indeed. Katika jina
Lipitalo majina yote la Yesu Kristo.
Amen. Yesu anakusamehe dhambi binti, umfuate. Hakuna mwenye nguvu kama yeye. Zingine zote ni tontokoso tu. Yesu amekuweka huru. Amen. Simama binti.
Tusimame watumishi wa Mungu.